Amen. Amen. Naomba tuketi. Ninawahubiria nikiwa nimeokoka. Kristo amelinda moyo wangu. Niko na furaha nikinena neno la Mungu siku ya leo. Najua hii si jambo la kawaida, ni kupitia kwa mkono wa Jehova kwamba niko mahali hapa tena na nimesimama na neno, na Jehova ameweka ndani yangu neno yenye tumekuwa nayo kwa muda, na tuna repeat tena mambo ya suffering, that is God make faithful servant through suffering mentally, emotionally, psychologically, physically and spiritually. Kana Mwathani atumaga athondekaga mundu gutuika mwihokeku kuhitukira kuthinika, kunyaririka meciria-ini, maundu maria mangituma ringi arakare kana igue uru, ona kana maundu maria monekaga, ona kana maundu ma kiroho. Hizo ni njia zenye Mungu anatumia ili tuwe waaminifu. Basi tutarudia maandiko ya Paul, that is Acts Atumwa 9:15 and 16. Sitarudia yote maana tunaijua. 2 Corinthians 11:23, 23 to 28, 23 to 28, 1 Peter 4:12 to 19, na Luke 14:27 to 33, Matthew 5:11, 12. Najua maandiko ni mingi, lakini kuna yale nitapitia tu. Kuna ingine nitaongezea tunapoendelea. Kutalingana na venye nitaona time kama iko. Na wakaribisha nyinyi wote katika jina la Yesu Kristo. Sikia ukiwa huru katika nyumba ya Baba. Ninakukaribisha. Ikiwa wewe ni mgeni mahali hapa, sikia ukiwa huru pia. Tunakupenda na pia Yesu anakupenda. Hata ikiwa wewe ni mwenyeji, sikia ukiwa umekaribishwa wakati huu tuweze kushiriki katika neno la Mungu. Last Sunday tuliweza kuona machache on wandering season, kana mahinda ma kuthiũrũrũka handu hamwe. Niguo tuonire muthenya wa Sunday, tuliona machache na tukaona vile wana wa Israeli walizunguka mahali kwa mlima mmoja kwa sababu ya disobedient, unbelief, na kwa sababu hawakumwamini. That is unbelief, ndio kukosa kumwamini Mungu. Wakati waliletewa ripoti mbaya, waliamini hiyo ripoti, walisahau kenye Mungu alikuwa amenena na wao. Tulijifunza mengi na kwa hivyo sitaweza kurudia kenye tulisoma last Sunday. Siku ya leo basi tunajiuliza ni kwa nini Jehova ametuleta pamoja. Ni kwa sababu kwamba many people today are not willing to suffer for Christ. Ti andu aingi mendaga gukorwo makithinika. Ona muhonoki ona ute muhonoki, ithuothe twendaga gutura best life, maisha ya furaha, maisha ya amani, kukula vizuri, kuishi vizuri, driving, kuwa unavaa vizuri, kuwa na baraka, kuwa na utajiri. Kila mmoja wetu anatamani hivyo. Na juu sisi, karibu sisi sote, nasema karibu sisi sote, wengi wetu na sisi, karibu sisi sote, we are not willing to suffer for Christ. Ĩyo nĩyo thĩna ũrĩa twĩ naguo mũnene mũno, aingĩ aitũ matiendaga gũthĩnĩka nĩ ũndũ wa Kristo. Na kwa hivyo juu hawajui, ndio maana tumekuwa na shida hapa na pale. Wakati shida zimeingia, wengi wana quit, wengi wanasahau, wengi wanakosa kuendelea, wengi wanaachana na mambo na Yesu. Wanasema ikiwa wokovu ni ya aina hiyo, afadhali kule kwa dunia. Lakini tutafunzwa sasa na Paulo ama Saulo, tutasikia yale Jehova atanena nasi kumpitia. Na kabla hatujafika pale kwa hiyo chapter 9 15 to 16, ningependa nielezee pale juu kwamba najua wengi wetu labda wamesahau, lakini wachache najua hii hadithi kwamba Sauli hakuwa anaishi maisha ya kupendeza ama ya kimungu. Alikuwa na Pigana na mambo ya mtu akitanja mambo ya wokovu, mambo ya Yesu. Furaha yake ni kuona wale ambao wanajuana na Yesu wakifa na wakiteseka. Na hiyo ndio ilikuwa mission yake, alikuwa amepewa ruhusa, alikuwa na authority ya kufanya hivyo. Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa mission yake. Alifanya hivyo miaka kadhaa. Ya mwisho wakati alisikia kwamba Stefano ameuawa, alifurahia na akaweka bidii ya kuwa wengi, na hata akapanga safari ya kwenda Damascus ili amalize wengine. So akiwa kwa barabara, akiwa kwa njia ya kwenda Damascus, ndiye alikutana na Jehova. Tunajua hiyo hadithi. Akakutana na Jehova, akaanguka, maana nguvu za Jehova zilikuwa mingi kuliko nguvu zenye alikuwa nazo, ama zilikuwa authority yenye ilitoka juu ilikuwa imemshinda nguvu, akaanguka chini, na wale walikuwa nao pale pale. Yeye ndiye alisikia sauti. Ninarudia, ni yeye tu alisikia sauti wakati walikuwa wameanguka chini wote, ni yeye peke yake alisikia sauti, na kutoka hapo akawa kipofu. Ni nini kilitokea? Tupitie tu 15 and 16, Kate. Kenda atumo kenda. Kate.
Matendo ya Mitume 9:15 na 16. Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli, maana nitamwonyesha yalivyo mengi yatakayompasa kuteswa kwa ajili ya jina langu.
Huyu ni nani anaambiwa hivyo? Ni Anania, alikuwa mwanafunzi wa Yesu, ndiye alitumwa na Yesu wakati Saul alianguka na akawa kipofu. Lakini juu alikuwa amesikia CV yake haikuwa poa, alikuwa muuaji. Hakuwa anapenda Wakristo, alikuwa anaogopa. Na kwa hivyo wakati alitumwa aende, yeye alisema hivi na Kikuyu, no Anania agicokia atiri, Mwathani, nĩ njiguĩte ũhoro wa mũndũ ũcio kuma kũrĩ andũ aingĩ na maũndũ mothe moru marĩa ekĩte andũ aku thĩinĩ wa Jerusalemu. Rĩu ahetwo ũhoti nĩ athĩnjĩri Ngai arĩa anene oke gũkũ anyite arĩa othe magũthathayagia. Kuna yale Anania na wale wengine walikuwa wanajua juu ya Saul. Kwa hivyo ilikuwa ni ngumu sana kwake kukubali kuenda kwa haraka. So they had a dialogue na Mungu na akamwambia kenye anajua, lakini Mungu akamwambia nini? 15. No Mwathani akimwira atiri, we thiĩ, amu mundu ucio niwe thurĩte andungate. Hapo nataka pale sasa tushikilie pale, niwe muthure. Kumbuka alikuwa na mambo mabaya huko mbeleni, lakini hapa Jehova akaona huyu na nguvu zenye ako nazo na authority kwamba huyu anaweza kunitumikia. Na ninataka kusema nini? Kwamba o mwacitũ wĩ kũrĩa twarutirwe nĩ Jehova. Tika twarĩ ega. Kuna kwenye ulitolewa na Jehova, kila mmoja wetu. Kama ya Saul alikuwa muuaji, sijui wewe ulikuwa ni nani. Sijui yako ulitolewa wapi na Jehova. Sijui ulitolewa wapi na Jehova. O mundu akoragwo na haria arutirwo ni Jehova. Na maana wengi wetu tumekuwa na mambo mabaya mabaya yenye tumetenda na tulikuwa tukitenda kabla hatujapokea wokovu, basi itabidi Jehova atutengeneze. Tondu omwe acitu twari na iundu we, iundu njuru nginya na guku maturani no maririkanaga andu. Sisemi si zote, lakini wachache wetu, wengi wetu wanajua hivyo kwamba kuna yale watu wanakumbuka. Labda ni wale mlisoma na wao, labda ni wale mlizaliwa na wao. Kuna hiyo kenye wanaona hiyo hadithi baya, hiyo hadithi baya. Kuna kile wanajua, kuna kile wanajua na kuna kenye walisoma kibaya juu yako kabla hujakombolewa ama hujapokea wokovu. Na maana hata Mungu mwenyewe ako na hiyo record. Na sasa angetaka kukutengeneza kuwa a faithful servant, lazima upitie kwa mateso fulani, either yenye inakufinyilia kwa mawazo, Labda ni kwa moyo, sometimes unajikuta unakasirika, sometimes unajikuta unajichukia, sometimes unaona kama unatengwa na watu. Inaweza ikawa ni ya huyu mwili, hii hema. Inaweza ikawa hata ni ya ndoa. Inaweza ikawa ni ya kazi, labda ni ya watoto wako, ama mume ama mke. Inaweza ikawa ni kwa masomo. Kuna kenye Jehova analeta ili tuweze kutengenezwa na yeye. Ya Saul, unasikia kwamba Saul alikuwa na CV yake, hadithi yake, rugano rwake rutiarĩ rwega. Na tondu Mwathani nionire na nĩamenyaga nginya andu nĩ maramenya. Koguo rĩrĩa amũgwĩthirie atũmana, ambire gũtũma agĩe mũtumumu nĩgetha amenye kwĩna hinya woka igũrũ rĩ hinya ũrĩa akoragwo naguo. Na kwa hivyo akatuma Anania akamwombea na akarejeshewa tena mambo ya kuona, akawa anaona tena. Na tena tunasikia kwamba Mungu akisema, akiambia Anania ati nĩngũmuonia ati no mũhaka athĩnio nũndũ wakwa. He? Alianza pale, no nginya amuonie. Na sisi lazima tuone, maana hata sisi ni wanafunzi wa Yesu. Na gwĩ kũrĩa twarutirwe nĩkĩo tũhĩtũkagĩra mathĩna-inĩ, tukahĩtũkĩra maruo-inĩ, maũndũ-inĩ maritũ maritũ. Ninajua kuna wengi hapa saa hii hata wamefika mwisho, lakini wanatengenezwa na Jehova. Katũrathondekwo na nĩ katũrathondekwo. Na ninajua kuna wengi wanauliza, nilikuwa nimeandika somewhere, ni lazima mtu apitie pale. Ni lazima. Ni lazima, maana hiyo ndiyo pattern ya Mungu. Uguo niguo andisainire from the beginning. Lazima tupitie kwa kufinyangwa, kukufinyangwa, ili tufike pale kwa kuambiwa well done. Na ninajua wengi wetu labda wako katikati ama wako mwanzo ama wako kwa process, lakini tutaendelea mpaka tufike pale mwisho. Faithfulness has a cost and every true servant bear it. Gutire kwihokeka o guothe kwĩ thogora. Nigetha ũtuĩke mwĩhokeku no nginya ũkorwe kwĩna thogora ũkũrĩha. Nigetha tumenye ũguo atĩ no nginya ũkorwe kwĩna thogora ũkũrĩha, that is cost. Na basi tutaona moja kwa moja ya Paulo mwenyewe. 2 Corinthians 11:23 to 28. Katwone thogora wake riu nietwa ati atuike ndungata. Ririkana na kuria arari mwaganu muragani ni ocietwa riu muragani ucio nietwa, koguo no nginya athondekwe. Na tondu ari muragani no nginya athondekwe. Ndagagituike akahonoka acokie oragane. So lazima atengenezwe, na alitengenezwa kupitia kwa shinda zenye alipitia. Wacha tuingie kwa maandiko kwa kifupi tusikie alitengenezwa aje, alipitia shinda gani. 2 Corinthians, Akorintho wa keri 11:23 to 28. Ucio ni Akorintho na ni ibuku yake we ya Paul.
Wakorintho wa pili 11:23 hadi 28. Wao ni wahudumu wa Kristo, na nena kiwazimu. Mimi ni zaidi. Katika taabu kuzidi sana, katika vifungo kuzidi sana, katika mapigo kupita kiasi, katika mauti mara nyingi. Kwa Wayahudi mara tano nalipata mapigo 40 kasoro moja. Mara tatu nilipigwa kwa bakora, mara moja nilipigwa kwa mawe.
Tuende ukifikisha 23 umalize ili tuweze kuendelea verse by verse. Sio kama umemaliza 23.
Nimemaliza.
Aha. Ati nitaanza pale katikati. Hihi muraigua ta ndi muguruki no ndi ndungata njega kumakira amu ndanarutithio wira. Ni sasa ni Paulo anaongea, wachana na hao wengine. Haya, alitengenezwa na Mungu na njia gani ili awe a faithful servant kana ndungata njega, good servant? Athondekirwo atia? Akoiga ati amu ndanarutithio wira mũritũ. Iyo nĩ ĩmwe.
Hiyo ni njia moja. Yale alipitia Paul ili atengenezwe ni kwamba alifanyizwa mambo mazito, akapitia kwa mambo mazito, marito, mawira marito. Hiyo ni moja. Ndanohwo maita maingi kumakira, amewahi fungwa, that is njera, kuwekwa njera mara nyingi. Aha. Ndanahũrwo na iboko maita matangitarĩka, ona maita maingĩ ndanakuhĩrĩria gũkua, na hapa hata kupigwa. Na labda wewe, hata wewe kunaye sahi ninapoongea hivyo, kunaye anapigwa somewhere. Na najua either atanisikiza ama ako katikati yetu na tiri muhũrĩtwe. Mbara njega we. Ti kabara kanini nĩ kũhũrwo biũ, no ũkorwo ũkĩhũrwo ya heho, ya heho ĩkoragwo ĩrĩ ya kanyua. Ingine ni ya tu physically kana na moko, mawe yote ile labda umewahi fukuzwa not even once. Nasema mambo na kupigwa. Huyu ni nani? Ni Paul. Araria niguo riu tumuone ũguo ahana ta mũtũmwo, niguo akinye hau akinyĩte, ona hakwandĩkaga mabuku, ona kũthiaga kũhingũra makanitha, nĩ gũthondekwo athondekirwo kũhĩtũkĩra maũndũ maritũ, kũhĩtũkĩra kuohwo njera maita maingĩ, kũhĩtũkĩra kũhũrwo. Tumefikisha tatu sasa. Ayahudi nĩ mahũrire maita matano iboko 39. Hata anakumbuka. Ni kumaanisha kwamba kuna mambo mengine yenye tutapitia, hata ikiwa labda ulisamee mtu no ukaririkanaga ile irema eni ukaririkanaga na muthenya umwe anyumirie nja akinjina ugu kunjina kunjina na giki nikio kirema we. Alipigwa, ahurirwo iboko 39. 25 Kate, nimesahau hata ninasomewa na Kiswahili.
Mara tatu nalipigwa kwa bakora.
Ehe, tuendelee.
Mara moja nilipigwa kwa mawe. Mara tatu nalifujikiwa jahazi.
Anapigwa na mbokora, anapigwa kwa mawe, si mchezo. No menye ithiga riti kuria rithimaga, no kuria rigagukora.
Kushwa kusha nimepata kukaa kilindini.
Na hindi imwe nĩ njikarĩte iria-inĩ mathaa 24. We. Hiyo haikuwa mchezo, tunapitia tu yake, hadithi yake ikiwa unataka kuisoma, soma kitabu ya Acts yote. Ibuku rĩa Atũmwo nĩrĩo yaragĩrĩria biũ ũhoro wake, no kũigua kũrĩa anahĩtũkĩra. Unaona kwamba ati amewahi kaa baharini. How many days, Kate? Mathaa, sorry, mathaa 24. 26.
26. Katika kusafiri mara nyingi, hatari za mito, hatari za wanyang'anyi, hatari kwa taifa langu, hatari kwa mataifa mengine.
Ikira koma. Ndanathiĩ ng'endo cia magũrũ na igakorwo irĩ na mĩtino. Na ningeomba tafadhali, tuko na challenge hapa. Atĩ kibikibi ite njũku nĩ twathiaga na magũrũ. Nĩguo nyuma Dorothy. Na rĩu? Rĩu tugaga atĩa? Thank you. Kwĩna andũ matendaga ndeto icio cia gũcaba atĩ kwamba una hakika una fare gũkũ ndũngĩũka magũrũ. Eh? Jina na labda Jehova alifanya hiyo siku ukose kuwa na fare kana na pesa ili aone akutengeneze. Na hiyo njia ya kuenda safari ndefu tulikuwa tunaenda, si ati hatuwezi tukaenda, tunaweza. Nika tutarenda rĩu gũkorwo na maũndũ acu ma mathĩna. Turenda nywe. Lakini huyu mtume akitengenezwa, alitengenezwa hata na njia ya kuenda na kupita kwa kuenda kutembea na miguu safari refu, na ti ati ti njĩra ati njega mũno ũguo ati ũreciria, kana si kwamba ati anaenda tu smoothly, ng'endo cia magũrũ na igakorwo irĩ na mĩtino. Hiyo ni number 1.
Mingi ya njũĩ nene aya na ya tunyani na ya andũ aitũ Ayahudi ona andũ a ndũrĩrĩ, na ya gũkorwo mĩciĩ-inĩ mĩnene ona kũrĩa gũtarĩ mĩciĩ ya iria-inĩ ona ya kuma kũrĩ ariũ na aarĩ a Ithe witũ a maheni. So amekuwa na mambo mazito mazito, rĩu nĩ marĩa agereire after etwa. Kumbuka ameitwa na amesikia sauti. Na wengi wetu tukiitwa tusikie sauti, twiciragia rugendo ni roho. Jina la Yesu lipewe sifa. Tutigecirie nĩ rũhũthũ na tika ndĩrekĩra andũ guoya niyo no ũguo nĩguo kũrĩ. Nĩguo kũrĩ. Maana wengi wetu wakati hata tuliokoka tulikuwa tunafikiri mambo ni straight straight rahisi, lakini si hivyo unafikiri, no nginya ũthondekwe. Na mimi pia lazima nitengenezwe. Si kwamba ati sitengenezwi, hata mimi natengenezwa. Kuna njia zenye Jehova ananipitishia ili hata mimi nitengenezwe. Kwa hivyo hata na yeye alipitia kwa mambo magumu. Tunaona akitembea na miguu ahĩtũkagĩra kũndũ kũritũ kũritũ kũritũ, nĩguo aratwĩra kwĩna mĩtino mĩũru, kũndũ nginya ariskaga mũtũrĩre wake, alikuwa na risk. Na ndivyo tunasikia maandiko ikituambia ya kwamba pia ahĩtũkagĩra kũndũ kwĩna njũĩ nene, na newe kũthi na magũrũ nĩ kũ risk tondũ nĩ watwarwo nĩ rũĩ rũu. Anatengenezwa, alikuwa anatengenezwa na Jehova. Tukimalizia utasikia ni kwa nini alipitia kwa yale. Maana tunaona akiwa na kanisa, akifungua makanisa, aki encourage watu wale ambayo labda walikuwa napitia kama yeye. Kwa hivyo alipitia kwa mambo magumu magumu. Ndiwe kana niwirigite kuburwo wewe kana kuthi ng'endo, si kwamba hauna fare, hauna lolote na unaenda mbali, na kwenye pia unapitia ati ni kundu kwina ugwati. Kwa ajili ya nani? Si kwa mambo yako, kwa ajili ya Mungu. Basi alipitia kwa mambo magumu magumu. Tuendelee Kate, nafasi hiyo ingine next.
7. Katika taabu na masumbufu, katika kukesha mara nyingi, katika njaa na kiu, katika kufunga mara nyingi.
Aha, and twende pole pole Kate. Aha. Moja kwa moja. Ahitukirire maundu mariku?
Taabu na masumbufu,
Eni mathina. Aha. Tuendelee.
kukesha mara nyingi.
Gukorwo kwa ndena toro, kwanga toro, ona kwaga toro kana gukorwo akihoya. Usiku wote ako kwa kesha. Si rahisi. Hapa tukiitana kwa kesha utaona watu wachache, wachache, wachache nakwambia. Kwanza akikumbuka kesho ni kazi. Ni wachache. Na wale wataingia wengi watakuwa na rara. Huyu naye tunaona kwamba alikuwa na kesha. Akahitukira nginya na ti ati fasting this time tondu ndakoragwo na ng'aragu na nyota. Si ni fasting, hiyo si fasting, ni kwamba hana chakula. Na wengi wetu tukikosa chakula siku moja utachukia wale wengine, utakosa kuingia kanisani. Tutachukia Mungu kabisa. Ate muthenya wa mbere ndire, wa kere ndire, aha, kau kanitha ndingingira. Kau kanitha kanitangikathi. Yeye alipitia kwa haya mambo magumu mazito, na ni aikaraga heho-inĩ atarĩ na irio kana maĩ. Si kwamba ati ako na jacket na maunsi yenye tunanunua ama fulana, ako pale bila chakula na ni wakati wa baridi kama venye tulikuwa Julai, na tena hata hana maji. 28 mwisho tufikishe pale.
28. Bagairi ya mambo ya nje yako yanijiayo kila siku, ndiyo maangalizi ya makanisa yote.
Then kenye kilikuwa kinamfinyilia zaidi, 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 zaidi. Si hizi zenye ziko hapa mbele, hiyo ya kupigwa, hiyo ya kuenda safari refu miguu, kuenda bila chakula, kukesha. At times kuinjectiwa na watu yenye ilikuwa inamfinyiria, yegagua ati ni yo ya muthĩnia ni ĩramũbinyĩrĩria nĩ ũndũ wa makanitha mothe. Naguo nĩ gũtangĩka gwakwa nĩ ũndũ wa makanitha mothe. So alikuwa na mzigo wa makanisa. Hiyo ndio ilikuwa inamfinyiria zaidi. Alipitishiwa hayo yote, na najua ni mengi, enda usome.
Nigetha tugithoma ũhoro wake ona ithuĩ rĩrĩa twahĩtũkĩra o kanini tu, rĩngĩ ndwĩ na rũkũnyũ, nĩ rũkũnyũ rũrathire, rĩngĩ nĩ korakomire thibitarĩ, rĩngĩ nĩ kwagire gĩa kũrĩa, kana ona ndũhotaga kũrĩha nyũmba. Ukipitia yale tu unapitia, ujue ya kwamba mtu mwaminifu, sasa a faithful servant, no nginya arĩhe thogora. Lazima upitie kwa haya mangumu mazito ili utengenezwe na Jehova. Kwamba unaweza kukutana na mtu wewe unamchekelea nendo rĩu ndangĩbota kwenyitia muthenya ũmwe nini, maana hujawahi enda njaa, unjui hiyo ni nini, so unamchekelea. Labda ulipitishiwa kwa kukose chakula ili one time encourage mtu, ugekira mundu hinya ukithondekwo ni Ngai. Tuna mambo kama hayo na ni mengi, ninajua ni mengi. Hayo ni ilikuwa ni ya Paul. Ningeomba tusome 1 Peter 4:12 to 19. 1 Peter, Petro wa mbere 4:12 to 19, na tukisoma ya Paul unaangalia yako. To nginya ũbĩtũkĩre kũrĩa Paul abĩtũkĩrĩrĩte. Uririkane nginya arĩ na mũigua. Ona ageria kuga wehere ũgakorwo roho. Akeragwa wega wa Ngai nĩ ũkũigane we, tũra naguo. Kuna yale aliishi nayo akitengenezwa na Jehova. First Peter, Petro wa mbere 4.
Waraka wa kwanza wa Petero 4:12 hadi 19. Wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu, unaowapata kama moto ili kuwajaribu, kama kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho.
Twambe tukinye bau Keti. Endwa akwa, tigagai kũgega nĩ ũndũ wa magerio marĩa mũragerio namo tarĩ ũndũ mũgeni ũrathiĩ na mbere gatagatĩ-inĩ kanyu. Twende.
13. Lakini kama mnavyoyashiriki mateso ya Kristo, furahini, ili na katika ufunuo wa utakatifu wake mfurahi kwa shangwe. Mkilaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo, ni heri yenu. Kwa
Aha. Umefikisha wapi?
14.
Nasema verse by verse. No rĩrĩ, kenagai nĩ tondũ nĩ mũnyitanĩire na Kristo mĩnyamaro yake, nĩguo mũgakoragwo mũkenete na mũcanjamũkĩte rĩrĩa riri wake ũkaguũrio. 14.
14. Mkilaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo, ni heri yenu, kwa kuwa Roho wa utukufu na wa Mungu anawakalia.
Gũkena rĩ nĩ inyuĩ angĩkorwo mũrarumwo, tunafanyiwa yeye yote yenye unafanyiwa, labda ni mtu anakudharau, labda ni mtu anakuteza. Si kwamba umetenda dhambi, hapana. Njua anafanya hivyo kwa ajili ya Kristo, ama njua anajua umeokoka. Maana wengi wetu huwa tunapigwa, tunafanyiwa mabaya, maana tunajulikana kwamba hakuna kitu tutafanya. Hatutapigana, hatutafanya mabaya, hatuwezi tukaroga, hatuwezi tukaua. So mwenye mko naye anakufinyiria zaidi. Ona ti kindu kingi ni aramenya ugutikua ngithi. Uyu ndangiuma thiini wa Jesu, uyu ndanginjuraga uyu. Wona ngatura ndimukinyangite kumukinyanga, hakuna kenye anaweza kunifanyia. Tunaambiwa kwamba na ni hii tunahitaji neema wale ambaye tunapitia kwa yale. Gukena rĩ nĩ inyuĩ angĩkorwo mũrarumwo tondũ mũrĩ arũmĩrĩri a Kristo. Ũguo nĩ kuonania atĩ roho ũrĩa wa riri na nĩwe roho wa Ngai arĩ thĩinĩ wanyu. We. Kumaanisha ya kwamba ikiwa unafanyiwa haya yote kwa sababu uko ndani ya Kristo, kwanza tulianza kuambiwa tufurahi, na ni kuonyesha kwamba roho wa utukufu ako ndani yetu. Roho wa Mungu aliye na utukufu ako ndani yetu. Kwa hivyo lazima tupitie yale tukitengenezwa na Jehova. Twende 15.
15. Maana mtu wa kwenu asiteswe kama muuaji au mwivi au mtenda mabaya au kama mtu ajishughulishaye na mambo ya watu wengine.
Tusitezwe ama tuteseke kwa sababu ya Kutenda madhambi, tutenda mabaya, ama kwa sababu wewe ni muuaji, wewe ni mwizi, lakini tuteseke kwa ajili ya Kristo. 16.
16. Lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo, asione haya, bali amtukuze Mungu katika jina hilo.
Najua wengi wetu tumeteseka na wengi wetu wanateseka. Tuseme kama sasa kuna mtu labda kuna mtu katikati labda anatafuta juu chini venye familia yake itakaa vizuri. Kila jioni ama kila siku ama wakati ako na mapato mazuri anaenda na kitu ili familia yake ikae vizuri. Nayo familia hakuna kitu inaona kwamba anafanya, ama they don't appreciate you. Ni kwamba wanaongea mabaya ama hao watu kwamba kila mara ukileta karamu wanasema na mbona hukuleta mbaaza, ati o muthenya ni marenda kindu kingi kiu mbere bandu wa mundu appreciate magwikagia kiugo magagwikia kiugo magagwikia kiugo nginya ukaigua taka ungiirira na kuithire na kuunja. Unateswa kwa ajili ya Kristo. Ikiwa unateseka kwa ajili ya Kristo, then tunaambiwa kwamba wikire hinya kuronania ati Roho Mutheru wa Ngai uria wa ma e thiini waku. No mundu anginyaririka tondu ni Mukristo, undu ucio ndukamuconore. Usisikie ukiwa na aibu ati hii jambo ni aibu, maana kila mtu anajua unateseka, unapigwa na mume wako kwa sababu umeokoka, ati njuu ulienda kanisa, undu ucio ndukaguconore. Ni acokerie Ngai ngatho ni tondu ni Mukristiano ama juu ameokoka. Kwa hivyo usisikie ukiwa kwamba hiyo ni jambo ya aibu, watu wanaona aje, ati uachilie, uachane na mambo na wokovu, uache mambo ya Mungu, lakini urudishie Mungu shukurani, umwambie ni asanti. Twende verse 17.
17. Kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu, na ikianza kwetu sisi, mwisho wao wasioitii Injili ya Mungu utakuwaje?
Twende 18.
18. Na mwenye haki akiokoka kwa shida, yule asiyemcha Mungu na mwenye dhambi ataonekana wapi?
Twende 19.
Basi wao wateswao kwa mapenzi ya Mungu na wamwekee amana roho zao katika kutenda mema, kama kwa Muumba mwaminifu.
Ehe, najua kuna watu wamekufa moyo hapa kwa sababu wanapoendelea na kutenda mema, wale wanatendewa mema mati appreciataga, mathia na gũgwikia ciugo njũru, maundu mate mega. Lakini tunaambiwa nini? Hii ni njia moja ya kutengenezwa na Jehova. Unaencouragewa ukiambiwa koguo kireke andu aria manyaririkaga kuringana na wendi wa Ngai mathio na mbere gwika wega. Tunaambiwa hivyo, uendelee na kutenda mema. Sijui kama kuna mnaishi na mtu labda ni your sister, your brother, uthia umwikaga maundu mega no agwika mauru, aturagucinuraga, aturagwikaga maundu mate mega. Lakini tunaambiwa ikiwa yeye anaona kwamba anafanya hivyo kwa sababu wewe umeokoka, labda unaimba vizuri, labda unahubiri vizuri, labda unakaa vizuri, unakaa na adabu, anaona hakika niwemenyererete thiini wa ũhonokio na yeye anashindwa, na kwa hivyo anakaa akikuteza na maneno na matendo na mambo mabaya. Turerwo na tuthio na mbere, mathio na mbere gwika wega, nayo mioyo yao mamihokere Mumbi uria uhingagia uria eranĩire. Kwa hivyo unaendelea kumtendea mema. Vau nivo turanindi neema riu. Unaendelea na kumtendea kwina ni kuonania katikati yetu kuna mtu ambaye alikuwa amesema, ai ni ndigatinania nake ringi, mimi mahali nimefika, no no, kila mara nikimtendea mema kanjikagia siku itenjega, kila mara nikimtendea mema ananifanyia mabaya, kila mara nikimfanyia hivi ananifanyia mabaya, mimi sifanyi tena. Tufanye kwa sababu tunafanya kwa ajili ya Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Tuthio na mbere na gwika wega, tuthio na mbere na gwika wega, na tupewe hiyo neema. Tupewe hiyo neema. Nasema tupewe hiyo neema, tiko kwiti, tiko tiganeria. Ni tuendelee na kufanya mema. Jina la Yesu lipewe sifa. Naomba Tuende kwa Luke 14. Najua kuna wengine watasaidika tukiingia hapa kwa Luke 14 27 33. 14. Twi Luka riu, twi ibuku ya Luka, tuthio na mbere na gwika wega. Arĩa maratigithirie, kunao bado wamesema mimi siwezi nikamfanyia mema tena kwa sababu mimi ananitesa juu nimeokoka. Hapana, unakumbuka yeye anatumika kukutengeneza. Yeye anatumiwa na Jehova. Either ni shetani, lakini anatumika. Akikutengeneza na pale mwisho utasikia kenye utapokea na atajionea yeye mwenyewe. 14 27 to 33. Luka 14 27 to 33.
Luka 14:27 hadi 33. Mtu yeyote asiyeuchukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza
Hebu turudie hiyo verse ili niulize kama kuna mtu ako na version nyingine atusomee tusikie. The same same verse. Niguo tumenye gukua mutharaba ni ndui tondu tutikiugira kuria Kaibari, so no nginya twambe tumenye.
27 27. Mtu yeyote asiyeuchukua msalaba wake na kuja nyuma ya
Ati 20 na
7.
nimesikia 5, eh?
Mtu yeyote asiyeuchukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
Hiyo mambo na does not carry his own cross ni kumaanisha expressing a willingness to endure whatever may come. Ni undu ucio wa kuonania ni uretikira kuumiriria maundu maria mangiuka. Kuu nikuo gukua mutharaba. Undu ucio wa kuonania ati ni uretikira, ni witikirite, umekumbali kuvumilia yale yatakunja, either ni mabaya, either ni ate moke akwa ni makogocithia Ngai reke mo. Na ni mwimbaji mmoja akiwa amejawa na roho, sijui ilikuwa anajua Kenya, alikuwa amejawa na Jehova, alisema amukira maria maroka akoro maroka nigetha Ngai yago reke moke. Unajua tunaimba, wacha yakunje. Kuimba si icio aria makundirite gakombe kau nio maramenya ni kuga atia. Unasikia? Nasikia ukisikia mtu akicheka ni mukundu gakombe kau. Amukira maria maroka memoru akoro maroka nigetha Ngai agocithio reke moke. We. Na ujue yatakuja hata tukimaliza ibada na next week, eh? So hiyo hiyo tunaimba hivyo ati reke moke, reke moke. Yakinja tunaendelea kutenda tunaendelea kufanya nini? Kuvumilia, that is to endure. Unayavumilia, unayakura, unayakura ukimtendea mema. Tupokee hiyo neema. Na ndio aswa ingi muno ni atumia oguna sisters na brothers. Ama kwenye unafanyia kazi, yanakunja kila siku, yanakunja kila siku, yanakunja kila siku. Jehova tupe neema. Neema umenya ni uteithio kuma na iguru. Njuu ninajua kuna wengi wamefika mwisho hapa. Na moigite ndikamwika wega ringi. Hapana. No. Gutire. Sasa hii ati whoever does not carry his own cross, that is carrying the cross is expressing willingness to endure whatever may come. Undu ucio wa kuonania ati o maria mariũka niĩ nĩ ngwamũkĩra, nĩ ngũmomĩrĩria, kũu nĩkuo gũkua mũtharaba. Twende sasa, nitarudi kwa Kikuyu, twende turudi pale tena.
27. Mtu yeyote asiyeuchukua msalaba wake na kuja nyuma yangu
Ucio nĩ Jesu ũraria rĩu, twende.
hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
Bas, no nginya tumenye ũrĩa tũngĩtuĩka arutwo, tũtuĩke andũ ehokeku, ndungata Mundu mwihokeku, ndungata, mtumishi mwaminifu. Nashindwa na Kikuyu. Mtumishi mwaminifu. Ni atia? Ni undu uriku ucio wa gukua mutharaba waku na kurumirira nje? Eni witikira riu moke ni ugukua mutharaba. Witikira ni moke ni ngumomire. Akora maroka nundu wa Jesu ni moke. Akora maroka tondu wa Jesu ni mo. Na tupokee neema. Jina la Yesu lipewe sifa. Kumbe tuseme kama njaa. Ukora rudu urarire. Kithima tiukire. Si ndio? Mambo mazito kama gani? Tupitie keti kwacha tu preach na keti. Mazito kama gani?
Kuaibishwa. Kuaibishwa.
Kuaibishwa, si ndio? Kuwa rejected. Aya maundu mangi ugakoraga mubuko ndwi kindu. Ona taru tukaroria mibuko ya andu aingi ndi kindu by the way. Na no maretanga guku na tondu tukire kanitha Ngai ni turi ake. Utuku ni kuri wa andu riu. Ndigire nderwo ibuku. Ndireciria ni ndigũkomba kwa nyina wa Jane. Akiwa huku kwenye mambo yatakunja na yatakunja ni sawa na niyo turauga atia nigetha ukue mutharaba waku we no nginya witikire ukumbali sasa kukunda gikombe kiriku kwenjua tuenjua oh, that is kumire ni kumiriria no nginya twitikire ithuothe ucio niguo mutharaba wa Jesu tondu omiririe manene ku mutharaba-ini makurumwo kuragwo kuhurwo yote yenye alivumilia ili na sisi tupitie pale tukitengenezwa na yeye. Tuendelee kusoma kiti.
28. Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kumalizia, asije akashindwa kumaliza baada ya kuupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kumdhihaki wakisema, mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza. Au kuna mfalme gani katika kwenda kupigana na mfalme mwingine asiyeketi kwanza na kufanya shauri kwamba yeye pamoja na watu 10,000 ataweza kukutana na yule anayekuja juu yake na watu 20,000? Na kama akiona hawezi, hatuna ujumbe kutaka sharti za amani, mtu yule angali mbali. Basi kadhalika kila mmoja wenu asiyeacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
Kumbuka tunafunzwa kuhusu kuwa mwanafunzi wa Kristo na kukorwo wi mwanafunzi wa Kristo na njira ĩmwe no nginya ũkorwo mũndũ mwihokeku. Basi tumefunzwa na huyu mfano yenye tumepewa hapa, huyu naye ni Yesu alikuwa ananena akimera atiriri kwamba unaweza ukawa, kila mmoja wetu amewahi kuwa na project yoyote ile, hata ikiwa ni ndogo anje, hata ikiwa ni kununua pen, lakini tumepewa ya kujenga. Yeyote amewahi jenga, tunaambiwa kwanza anaketi chini, ana plan. You plan well. Kwamba gukoragwo na mathiga kana ni matubari we kiria wakire nakio pesa, unaita fundi anakwambia mimi nataka kujenga ya rumu moja ama rumu mbili. Haya, unahesabiwa mawe, unahesabiwa yote yenye uta yote. So unajipima, mimi niko na hii pesa ama nitakwama. Tunaambiwa ya kwamba mwenye anajenga anaketi chini, ana plan na anaona hakika nita finish this month, maana nitanunua hiki na kile kingine. The same case to our God and to us, kwamba wakati alituita kuna kile alipanga. Mungu mwenyewe kuna kile alipanga, kama vile tulisikia maandiko yakituambia ithuĩ twĩ wĩra wa moko ma. Kwa hivyo kuna kile, that is Ephesians 2:10, kuna kile alipanga Mungu mwenyewe na kuna kile alikupangia. Na tondu mundu uyu no agatuika kiria ili aambiwe well done faithful servant, enter into eternal joy.
Nigetha ugi enter into the eternal joy ama uingie mahali fulani kwenye Jehova angependa uingie, basi Jehova agitubangira kama vile tu, wale ambao wanajenga nyumba wanapanga kwamba siku fulani ni ya msingi, hiyo ingine, hiyo ingine, hivyo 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 mpaka ishe. Basi tunapitishiwa na Jehova hivyo kwa mambo mazito, mambo mangumu, ili tusiaimbike, ili tusikose kufinish well ama tukose kumaliza safari. Tuthiaga riu tukithondekagwa nigetha tuhote kurikia rugendo, na rugendo ruru rwa kuthi matu-ini, that's what I mean. Na maria mwico tukirwo well done, uguo niguo angienda ati niweka wega we ndungata nje, niwikite wega we ndungata ihokeku, tonya gikeno-ini gia tene na tene. Ukumbuka hiyo ndiyo lengo la Jehova. Koguo tukathoma atiriri, faithfulness as a cost. Undu uyu wa gutuika mundu mwihokeku, ndungata ihokeku, wi thogora. Hiyo gharama yenye tunasikia ama cost yenye tunasema tunasoma siku ya leo ni hiyo ya kupitia mambo mazito, labda kukaa na magonjwa kwa muda mrefu, kukaa na mtu ambaye anakuchukia, kukaa na kazi yenye haikui, tanja yote kuraragira rimwe, kuthiaga ibarua na unaenda sometimes unakosa kulipwa ama unakoniwa. Mambo yenye tunapitia mazito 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 ni ya gututhondeka. Akorwo tutirahitukiramo twikite mehia. Ikiwa tunapitia kwa sababu tumeitwa na Yesu ama tuko kwa Yesu ama tumeokoka, basi ujue tunatengenezwa na Jehova. Angikorwo mundu arakumena, andu mundu agakumena biu ni tondu wi muhonoki, umenye njira iyo ni ya gukuthonde. Jina la Yesu lipewe sifa. Na ni thogora, ni thogora gutuika wi mwihokeku no nginya ukorwo wina thogora. Kwi maundu ukuhitukira nio ndireta thogora, kwina maundu utapitia, kuna mambo yenye utapitia na usiulize. Maana nimesikia watu wawili wakiuliza, kwani ni mimi tu? Labda star yako ni kubwa. Kwani ni, usiulize tena, mimi nimekujibu. Kwani ni mimi tu? Mbona huyu mwingine? Ndugekombie. No. Paulo ndiye alisikia sau? Eni, asema angematigiro metoro na ni yeye sasa tena ni yeye aliamuka bila kuona. Hao wengine wakiamuka walikuwa naona na wakusikia sauti. Jina la Yesu lipewe sifa. Riu ni ndacokia ndeto cia gutinda gukiuga kari oniyo. No niyo ni ningutiganiria no weu. Tondu weu niwe wititwe. Jina la Yesu lipewe sifa. Tondu niwe ukuite mission. Ai, kanitha twambararie moko tuge haleluya. Ikiwa umebeba mission ya Jehova no kurunguranga. It is not easy, lakini tupokee neema, tupokee neema, tupokee ya kuenjua, that is. Jina la Yesu ti ati nike kuthira no korwo warĩkio no kwambĩrĩria O mwacitũ gwĩ kũrĩa arutirwo nĩ Jehova. Na tondu twavota gũkoma ũngĩbunjagia nĩngũria nyina wa Njagi ndakabiti sauti ona kidogo. Tuimbe na yeye usikie kuna wengine walitolewa wapi. Ndahunyukite ngiuma kwa Waing'a. Nitaimba hii tu, kuna maana kuna wengine mahunyukite muno. Ndahunyukite ngiuma kwa Waing'a, ndahunyukite ngiuma kwa Waing'a, Jesu akinjoya githambia wega kihumba nguo ya ũhonokio, kwa Waing'a ndigacoka, gwake rĩngĩ ndigacoka. Tucokere rĩngĩ. Ndahunyũkĩte ngiuma kwa Waing'a, ndahunyũkĩte ngiuma kwa Waing'a, Jesu akinjoya githambia wega kihumba nguo ya ũhonokio, kwa Waing'a ndigacoka, gwake rĩngĩ ndigacoka. Mũrata watũra kwa Waing'a, mũrata watũra kwa Waing'a, ndũrĩ na kĩndũ.
Ndahunyũkĩte ngiuma kwa Waing'a, ndahunyũkĩte ngiuma kwa Waing'a, Jesu akĩnjoya gĩthambia wega, kĩhumba nguo ya ũhonokio, kwa Waing'a ndigacoka gwake rĩngĩ. Kwa hivyo ni kazi tunafanyiwa na Jehova. Eni, jina la Yesu lipewe sifa. Ni wĩra tũrutagĩrwo nĩ Ngai, tugathambio. Ukiona tukiwa tumesimama hivyo tumetengenezwa na Jehova, na ni watu wanatumiwa tu. Eni, ukabinyĩrĩrio biũ, ũgagĩkiumagara wĩ mũrũngarũ, ya kwamba you can avoid to smile rĩrĩa maũndũ me moru, ũgakorwo nũthekaga wĩna thayũ mũingĩ. Rĩtwa rĩa Jesu rĩheo ũgoci. Amen. Kwĩhokeka guothe kwĩ thogo. Eni. Thank you. Usisahau. Wona twenuka wabinyĩrĩrio, ndũkoime kwa Yesu. Usitoke kwa Yesu. Usitoke kwa Yesu. Tunatengenezwa ili tufike pale mwisho tuambiwe well done, faithful servant. Enter into eternal joy. Vau ndivyo tweterere kwi muthenya ũmwe ũrakinya. Haleluya. Hau niĩ ndaikĩtio nĩ ngoma, moigaga ũcio nĩ mũico wakwa, ndakaya ndiaiguagwo nĩ mũndũ, ĩndĩ ũrĩa ũitho-inĩ akĩnjigua. Hau niĩ ndaikĩtio nĩ ngoma, moigaga ũcio nĩ mũico wakwa, ndakaya ndiaiguagwo nĩ mũndũ, ĩndĩ ũrĩa ũitho-inĩ akĩnjigua. Nĩ wanjomorire mwatũka-inĩ, mwatũka warĩ kũndũ werũ-inĩ, gũtarĩ maĩ kana kĩruru, Ngai ũrĩa niĩ ngakuĩre kuo, gĩtũmi kĩa Ngai kũnduta kuo, menyithia arĩa othe makuĩte ngoro, maracuria maitho mao mone, mwĩhoko wao nĩ ũthundũkĩte, gĩtũmi kĩa Ngai kũnduta kuo, menyithia arĩa othe makuĩte ngoro, maracuria maitho mao mone, mwĩhoko wao nĩ ũthundũkĩte. Nĩ wanjomorire mwatũka-inĩ, mwatũka warĩ kũndũ Masia
Werũ-inĩ, gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, Ngai ũkĩgiria niĩ ngakuĩre kuo.
kana niĩ Ngai ũkĩgiria niĩ uga rĩngĩ, nĩ wanjomorire mwatũka-inĩ,
Mwatũka warĩ kũndũ werũ-inĩ, gũtiarĩ maĩ kana kĩruru,
Oh, maĩ kana kĩruru, Ngai ũkĩgiria niĩ. Oh, hau we waikĩtio nĩ ng'aragu, moigaga ũcio nĩ mũico waku, wakaya ndwaiguagwo nĩ mũndũ, ĩndĩ ũrĩa wĩ itho-inĩ agĩkũigua. Nĩ wanjomorire mwatũka-inĩ, mwatũka warĩ kũndũ werũ-inĩ, gũtarĩ maĩ kana kĩruru,
gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, Ngai ũkĩgiria niĩ ngakuĩre kuo.
Ngai ũkĩgiria niĩ ngakuĩre kuo. Ũreciria mũini ũcio agĩkinya vau arĩ va Wanjagi? Unafikiri alikuwa wapi? Alikuwa amewekwa kando na shinda, eh? Na hata anasema ya kwamba mahali walikuwa wamemweka, si hata wewe kuna mahali umewekwa. Ona kwĩ hĩndĩ manjigire boga kona niwe na makiuga ndikabunjia mwea na no ni ũyũ. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo tunapitishiwa hayo yote yote, na ndukamene mundu ucio, ndukamumene. Ai, nitugie ineme yo we, tondu abarumena ni rwingi, abarumena ni rwingi. Jehova atupe neema, usichukie mwenzako, maana yeye ndiye atatumi. Unamuona na njia ingine kwamba Yusufu alisema kwamba ni sawa mliniweka kwa shimo mkaniuza, lakini nini keti? Lakini ilitendeka kwa wema, niguo thiage mbere yanyu. Haleluya. Agithi mbere yao.
Yes, arĩa aikio irima-inĩ. Ũikio irima-inĩ ti mũthako we. Si mchezo. Si, unaona Yusufu si mchezo. Na rĩu nĩ atiga andũ ao, atiga baba wao endete mũno, lakini akawekwa kwa shimo wakifikiri hiyo ime eni, lakini walikuwa namsongeza kwa destiny yake. Eni, rekei andũ acio moke matuike na kũrĩa destiny ĩrĩ. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Wengine tunapoteswa tunalilia Mungu, tunajuana naye, tunaanza kumsikia. Maana unaona afadhali Mungu kava Ngai, kava Ngai. Rĩtwa rĩa Jesu rĩheo ũgoci. Basi tumesikia ũndũ wothe ũrahĩtũkĩra nĩ Mwathani agĩkũthondeka, tondũ kwĩhokeka kwĩ thogora. Ona nĩgetha ũgĩe nyũmba njega, nĩgetha ũikare wega, ona tũgĩkinya haba kwĩ thogo. Eni, ona hau tũkinyĩte nĩ kwĩna thogora warĩhirwo we. Basi tusome ya karibu ya mwisho, although nitasoma, nitapitia ingine kwa haraka. Matthew 5:11, 12. That is good result. Mathayo 5.
Mathayo 5:11 hadi 12. Heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu.
Wacha nianze then. Kũrathimwo rĩ nĩ arĩa manyariragwo nĩ ũndũ wa maũndũ ma ũthingu, nĩ ũndũ ũthamaki wa igũrũ nĩ wao. Hiyo ni moja. Kũrathimwo rĩ nĩ inyuĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ mekũmũruma, makamũnyarira na makamũigĩrĩra igenyo cia mĩthemba yothe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩakwa. Kenai na mũcanjamũke, tondũ iheo cianyu nĩ nene mũno igũrũ kwa Ngai. Ũguo noguo anabii arĩa marĩ mbere yanyu manyariragwo. Tunasoma juu ya nini sasa? Tukimalizia mambo na kuteseka, kupitia kwa mambo magumu, kupitia kwa yale tunapitia, tumenye kwĩna kiheo kinene muno kuria matui, kwĩna kiheo. Nakwambia ukiachana na mambo na wokovu, ati juu unateswa kwa sababu ya wokovu, ugikimenya riu guti kiheo. Kwa hivyo tunaambiwa tufurahi, kila mmoja wetu afurahi, kenai na mũcanjamũke, tondu iheo cianyu na ti kimwe, iheo cianyu nĩ nene mũno igũrũ kwa Ngai. Umenyerere ndukae gũgagĩkora kũu wĩragwo gĩkĩ kĩarĩ gĩaku na ũngĩba Kamau tondu we nĩweherire. Jina la Yesu lipewe sifa. Katika store ya Jehova kuna kila kitu. Na muthenya ũmwe no tũkainia thũmbĩ ya maũndũ marĩa twanahĩtũkĩra tukiũmĩrĩria, tũgĩikara na ũtoria. Kwa hivyo maana kuna kenye Jehova ametuwekea kule juu mbinguni, ninaomba usimisi hiyo. Tuthi na mbere na kuũmĩrĩria na tupewe neema, tusaidiwe na Jehova. Jina la Yesu lipewe sifa. Tukimenyaga kwĩna kiheo, kwĩna kiheo. Wale ambayo tunakimbia, wale ambayo tumewahi kimbia ama wanakimbia, mekagĩrĩra mũno tondũ na kũrĩa mbere nĩmamenyaga kwĩna kĩ. Arĩa twanahanyũka ta niĩ, tulikuwa tunakimbia tukijua nikimaliza ninajua ya kwamba ni lazima nipewe nini kiti, ni lazima nipewe zawadi. So sisi sote Jehovah is waiting na zawadi ya kila mmoja wetu, zawadi ya kila mmoja wetu. Ona kwĩ amwe makerwo gũkũ werwo ndani o gũkũ thĩ, o gũkũ kabla hatujafika za mbinguni, hata za huku siko. Kulingana na venye wewe utaenjua utavumilia ndani ya Kristo, kuna za hapa duniani. Jina la Yesu lipewe sifa. Kunazo za hapa duniani. Kwa hivyo tutaomba neema Mungu atusaidie tunapopitia kwa mambo magumu, tujue ya kwamba na gũkũ igũrũ tuthiaga kwĩna iheo citũ. Rĩtwa rĩa Jesu rĩheo ũgoci. Ona gũkũ tũrĩ kũrona cio. Jina la Yesu lipewe sifa. So wengine nao wanauliza kwa nini ni save hapa, nitapitia sasa juu sina time, naona nimepakisha kidogo sana. Nĩ ndu igiratũma thĩnĩkie ũguo. Bado hatujafika kwa New Jerusalem. Uko the New Jerusalem, Jerusalem ĩrĩa njerũ rĩrĩa ĩgoka, rĩrĩa ĩkaharũrũkio, hiyo haitakuwa na kulia, haitakuwa na kifo, haitakuwa na magonjwa. Lakini hii yenye tuko saa hii ina ciothe, ina nginya mĩri tutire tũragĩkĩthi Jerusalemu ĩngĩ.
Jerusalemu ĩrĩa tũrĩ nĩyo ya mĩrimũ, nĩyo ya mathĩna, nĩyo name it, ng'aragu, kuhingĩrwo nyũmba and whatever, hiyo yote, hiyo mambo yenye unapitia. Lakini the New Jerusalem, maana bado hatuja hainjateremshwa, hiyo ndio haina kulia, haina kuteseka, haina chuki. Ona riu ni kugarurwo mĩĩrĩ, mĩĩrĩ ĩyo yatuĩka ya roho na mũtingĩrumana, tondu ĩno ya rĩu nĩ yerumanaga. So hatujafika, not yet reached to the New Jerusalem, kuria gutena mathĩna na kiri. Enda ujisomee hiyo. Mwingine anauliza, ni kwa nini sasa nipitie kwa hayo mambo mangumu? Ni kwa nini nipitie kwa hayo mambo mangumu? Tunaona naye ni kwa nini napitia kwa hayo mangumu. Unapitia kwa hayo mangumu ukikuwa equipped, that is in 2 Corinthians 1:4. Nigetha kuwa equipped, kiti ni gwĩka atĩa? Kuwa equipped for the ministry.
Kũheo indo iria irendekana nĩ ũndũ wa huduma.
Nigetha ũkorwo na indo ciothe iria ciendekaga thĩinĩ wa ministry. Ministry yote, na sio lazima uwe ati na ministry kama yenye niko nayo. Ministry ni kubwa. Kuwa na watoto ni ministry. Si mahali hapo huko ni ministry, ni ũtungata, that is. Nigetha ũkorwo equipped, nigetha ũheo indo ciothe iria ciendekaga thĩinĩ wa ũtungata wothe ũrĩa wĩnaguo. So unapitia kwa hayo sasa, na wakati tunapitia kwa hayo wapendwa, maana tunajua wengi wenye wanapitia saa hii tunawajua. Mimi najua wengi wenye wanapitia pale. Naomba tafadhali tusiwe mtu ambaye ni wa kuwapiga, lakini tukorwo ni katuramaka, katuramomĩrĩria, kumeka maundu mega, tukamambararia, tutigatuike andu a kumahũraga, tugatuika andu a kuma encourage, ni tutumike na njĩra ĩyo. Ehe, na ya ine ni kwamba rĩrĩa rĩothe tũracaba tũkoragwo in a battleground. Rĩrĩa rĩothe o mwacitũ arahitukira maũndũ-inĩ acio maritũ, akoragwo kĩbaroni kĩa mbara. So tunakuwa kwa battlefield, na kwa hivyo unaweza kukuta katika battlefield kuna mwingine ana curse, kama tuseme wakati wa Ayubu na mke wake, huyu anamwambia tukasi Mungu akanturume Ngai, nake Ayubu akamwira warie ta mutumia kirimo. No nginya twamukagire riria twamukira maundu moru, no nginya riria twamukira maundu moru tukaruma Ngai, na riria twamukira maundu mega tukagoca Ngai. Hapana, ni yakinja mabaya tunatukuza Jehova, yakinja mazuri tunatukuza Jehova. Kwa hivyo hiyo ni battlefield, tujue hivyo, hingo ciothe battleground. Riria maundu macio riria moka tugeikira hinya, tutikarume Ngai. Riu tureuria no nginya ĩni no nginya tuthiire the battle in the battleground tukithondekwo nĩ Ngai. Suffering prepare us for more glory. Katuthome ĩyo ya mwisho, 2 Corinthians 4:17 to 18, hiyo ndio namalizia nayo, na John 16:33. Tuthomere kiti nimalize pale. No nginya tukorwo tukithinika, nikio tureyuria riu. Ĩni niki? Suffering prepares for more glory. Nukinyire Akorintho wa kerĩ 4:17 18.
Wakorintho wa pili 4:17 na 18. 17, maana dhiki yetu nyepesi iliyo na muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. 18, tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana. Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele.
Thĩna ũyũ tũkoragwo naguo nĩ wa ihinda inini. Ningependa ujue hivyo. Ti permanent. Ũndũ ũcio ũhĩtũkagĩra, ũndũ ũcio ũkũhĩtũkĩra ti permanent. Gũtakĩrĩ kĩrathi permanent. Mtu anaenda standard 1, ukipita hiyo unaenda ingi. Maũndũ aya mate mwico nĩ gũthiĩ ũcenjeretio design ũkĩthondekagwo. Thĩna ũyũ tũkoragwo naguo nĩ wa ihinda inini, nĩguo ũtũharagĩrĩria. Remember hapa na Kikuyu inasema vizuri sana, maũndũ acio ũrabĩtũkĩra we Nĩ magũkũharĩrĩria, gũkũ prepare nĩgetha tũkaheo riri mũnene wa tene na tene ũrĩa ũkĩrĩte mathĩna mothe. You have been prepared to receive great glory kana more glory gũkĩra mathĩna macio ũrahĩtũkĩra. Kwa hivyo ukiona unateseka, ujue unatayarishwa. Nika ndĩrenda gwe encourage njĩkĩre mũndũ hinya atige gũtinda agĩkua ngoro. No nginya thĩnĩkage, no nginya ndũrage na mĩrimũ, no nginya ndũrage nyingatĩtwe. Ĩni tondũ na kũu mbere kwĩna riri. Jina la Yesu lipewe sifa. No nginya ndũrage numitwo nĩ andũ nĩ ũndũ wa ũhonokio, andũ makĩmenaga makĩndengaga tondũ ndĩ mũhonoku, kangũgwa kangu backslide njikare tao ngie arata. Ukibackslide juu sasa ate hauna marafiki, ujue uti glory, utina ati well done, enter into eternal joy hakuna. Nĩ kũthi na kũrĩa mwaki-inĩ wa tene na tene ũhĩage tene na tene. John 16:33 na inasema nini? John 16:33 inasema nini? Inasema ndamwĩra maũndũ macio mothe nĩgetha mũgĩe na thayũ nĩ ũndũ wa kũnyitana na niĩ. Andũ a thĩ nĩ marĩtũma mũnyamare, ĩndĩ ũmĩrĩriai, niĩ ndĩ ndoretie thĩ. Hao wenye tunaishi na wao, si usifikiri ni ule na huko na huko, acio nio magũkũnyamaria biũ, lakini Mwathani nĩ atoranĩtie, nĩ atoretie thĩ. Tugu tunaambiwa tuwe na amani, twerwo maũndũ macio twaigua mothe twaigua nĩgetha tũgĩe na tha. Ui Mwathani mũtiranjarĩria ũguo nĩguo kũrĩ, ona mwarega kwaria ũguo nĩguo kũ, ona wakira ona gũkira no by the nĩ njibu no kwa rĩngĩ ũkirikiria kana ũkaga ai nilikuwa nikifikiri sasa message ita change, niambiwe ni season ya kupanguswa nini? No kuliranga. No nduri. Si afadhali nikwambie ukweli ko gwikira binya. Ĩni ona mundu umwe ndio areiyũrĩtwo nĩ roho kwa kiuga atĩ matũragua nĩ kwĩyũmia na tha ciao. Ndamwĩra maũndũ macio mothe nĩgetha macio tũgũthome. Kitu hujafika hapo, nataka Kiswahili. Ndamwĩra maũndũ macio mothe nĩgetha mũgĩe na thayũ nĩ ũndũ wa kũnyitana na niĩ.
Nimefika.
Nani huyu? Yesu. Andũ a thĩ nĩ marĩtũma mũnyamare, ĩndĩ ũmĩrĩriai, niĩ nĩ ndoretie thĩ. Hebu tusikie Kikuyu, Kiswahili itasema nini?
33. Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu.
Nataka hivyo tu, si ndani ya lolote. Utakuwa na shida ni sawa, utakuwa na safari, lakini tunapata amani kutoka kwa nani?
Kwa Yesu.
Ehe, tuendelee.
Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Thank you. Twihe hinya, encourage yourself. Unaweza ikawa hakuna mtu anaku encourage, but Mungu amekupa ruhusa ya kuji encourage. Wikire hi nitugie ina hinya, nitugie acio tugutura nao guku thi turi, ndugecie ati ka tugutura nywe no. Nitugutura tuonaga maundu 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 maundu, no twero tugie thayu, thayu wa Ngai, thayu wa Ngai. Pokeeni amani kutoka kwa Jehova. Jina la Yesu lipewe sifa. Naomba tusimame. Kwa hivyo usisahau kwamba hindi ĩrĩa ũrahetũkĩra maũndũ-inĩ maritũ, korathondekwo, koraharĩrĩrio. You have been prepared for more glory. For more glory ni kumaanisha kuna glory yenye uko nayo, lakini Jehova anataka uwe na more glory. Glory nĩ riri. Kwĩna riri wĩ naguo ithaa rĩrĩ, no Mwathani arenda gũkwambatĩria. Mwathani arenda gũikare na thayũ. Ũguo nĩguo Mwathani arenda. Sijui guti mũndũ ũtendaga gũikara na riri we. Guti mũndũ wendaga atĩ andũ magĩkũria mwacemania magakũragia kang'ania warwarire. Ĩno we ũ. Guti mũndũ ũngĩkenania ũguo. Lakini ũngĩona mũndũ agĩkũroria akauga ai ndigũkũmenyaga ma. We kawathakaririe atĩa? Iyo nĩ riri ũngĩ rĩu. Ũcio nĩ riri ũngĩ. Na ukiona watu wameanza kuongea hivyo, Lazima upitiwe kwa kiboko ingine ili upanda pande. Ndukeganire bau. Jina la Yesu lipewe sifa. Labda ni mbosi yako ama ni mwenye mumezaliwa na yeye ama ni jirani weva. Tukipitia kwa mambo hayo mazito ndugakiriganirwo katukoragwo tukiharĩrĩrio, katũraharĩrĩrio ithuothe, katũraharĩrĩrio no nginya tũharĩrĩrio, no nginya tũprepare nĩgetha twamũkĩre the more glory. Naomba Miriam atuongoze kwa chorus moja, dakika chache, kwa dakika chache Miriam.
Umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa, umeinuliwa.
Umeinuliwa.
Yes.
Hata tukiimba hivyo kuna watu wengi sana wanateseka. Wengi. Wengine hata hawakuweza kusema umeinuliwa juu, ni juu anashindwa ni juu juu nini sasa? Juu anateseka zaidi. Na Jehova anatuambia kwamba anatutayarisha. Ninajua wikiria waigua we, wikiria waigua Mwathani arakuharĩrĩria rĩngĩ ũtuĩke arakuthondeka na njĩra fulani, akitaka rĩngĩ uwe milionea, akitaka uwe mtu mkubwa. So lazima uwe no nginya ũkorwo na thogora wa kiu kina kuu, kiu kina kuu mbere rĩngĩ nĩ ũndũ wa gĩkeno kĩrĩa kĩ mbere itũ, nĩ ũndũ wa riri mũnene, riri mũnene, that is jina kubwa, jina kubwa, that is ofisi kubwa. Unatayarishwa, unatayarishwa na Jehova, na isipokuwa ni Jehova aingilie, wengi wetu wamekufa moyo. Wengi wetu wanasema no, siwezi nikaendelea tena. Na uko pale basi umesikia neno la Mungu na unahitaji neema, unasema aba nonga Ngai okire, aba tigananga Ngai okire riu ninemetwo. Inua mkono wako juu nikuombee neema, na ninajua Jehova atakupea amani, niegutuma ukirĩrĩrie, niegutuma ũcaine, niegutwarana hamwe nawe. Ndukaume kihiko-inĩ kĩu, usitoke huko, usitoke, usitoke, usiachane na hiyo kazi. Nĩ njũĩ nĩ ũtesekete wĩra-inĩ ũcio, usiachane na hiyo kazi, usiachane na your sister, usiachane naye, usiachane na your sister. Kwĩna kũrĩa ũtũmĩkaga one Ngai, usiachane na yeye, usiachane na huyo neighbor mwenye mnaishi na yeye. Najua amekutendea mabaya mabaya mabaya, usiachane na yeye, msaidie. Usiachane na huyo mtoto wako, nĩ ndĩrona ũkĩ give up igũrũ rĩ mwana ũcio ũgĩkinya mũthia. Munyite guoko nginya akinye. Nikio wiho, nikio waheirwo ũtungata ũcio ta mũciari, nikio hetwo ũtungata ta mũciari, ũcio nĩ ũtungata by itself. Koguo ũrathondekwo kĩipo nĩgetha ũhote kũmũtungata. Na ni huyo katikati yetu mayando riba zikianda. Jehova, tazama tumeinua mikono yetu juu. Maishani mwetu tumejawa na mambo mazito mazito mazito. We are suffering mentally, physically, spiritually, emotionally. We are sick. We are suffering, Jehovah. Nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũracemania namo here and there, Jehova Mungu wa Israeli, tunaomba neema yako, tunaomba neema ili tuweze kuenjua, ili tuweze kuvumilia Baba. Ona nigetha tuhote gukua mutharaba waku Ngai, nĩ tũremetwo, aingĩ aitũ nĩ tũremetwo Mwathani, na wengine wetu hata wamerudi nyuma. Mungu wangu, tazama wengi walirudi nyuma kitambo, walirudi nyuma, na hata wakiwa huko kwenye wako sahi kwa shetani no ũramagira kuo. Wewe mwenye ulimwendea Saul, hata na wao mfalme, ninajua kuna kile umewatendea ili warudi kwako Yesu. Naomba uwarehemu tena, uwarejeshe tena kwa wokovu, warejeshe hiyo grace mfalme ya salvation mara tena katika jina kuu la Yesu Kristo. Sasa wengi wetu mfalme nao wanaungua saa hii mfalme, mahali wanaishi ti kundu kwega gwa gwikaro Mwathani, mekara andu mahinyĩrĩirio Ngai, maikaraga matekwendeka kuo Ngai, wanateswa kwa sababu wanajulikana kwamba wameokoka, hakuna kitu wanaweza kufanya. Yesu mwana wa Mungu, ninaomba ukawatetee, ukawape amani, wape amani Yesu, wape amani mfalme, wape amani mfalme, wasaidie kungonjea, wasaidie mfalme kukumbali kutengenezwa na wewe kwa sababu ya ngururi More glory yenye iko mbele yao. Asante kwa sababu ya siku yenye tunangojea tusikie tukiambiwa well done, enter into the eternal joy. Mungu wangu tusaidie, maana ninajua ya kwamba between now and kungojea hapa katikati kuna shida, kuna mambo mazito yenye inatuvunja moyo, yenye inatufanya tusikie kama tutaachilia wokovu. Tusaidie Baba, tupe neema rimayando, tupe neema Yesu, tupe neema. Tuomba neema yako ishuke juu ya kila mmoja wetu. Tazama wengi wetu wamejawa na roho bitterness, Mfalme, kwa sababu kile wanapitia ni ya daily, ni ya daily, na hata ipungui, Mfalme, inaendelea ikiongezeka. Naomba neema mpya. Wengine Jehova wameshindwa wafanye nini na hiyo bitterness na hasira. Now they are devoured and they have started devouring others. Lord, I'm praying for the sanctifying grace to come upon them now, to come upon them. Hiyo grace ikawatengeneze na huko ndani kwenye hatuoni, ikatutengeneze na huko ndani, ikatutengeneze ili wengi wetu tusiwe na maacid Jehova, tusiwe na mastress, tusiwe na stroke Jehova. Mungu wangu, tengeneza watu katikati yetu, maana wamejawa na lot of bitterness kwa mambo yenye wanapitia. Mungu wangu, watengeneze Yesu, watengeneze Mfalme, wape neema kutoka juu mbinguni ili wakaweze kuenjua kenye wanapitia ukiwatengeneza. Tusaidie Baba kuelewa na kukumbuka kwamba unatutengeneza. Asante Mfalme, asante Mungu wa Israeli, maana umetenda, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo kila mmoja wetu apokee neema. Neema, pokeeni neema, pokeeni, wengine wapokee amani, na ni katika jina la Yesu Kristo sisi sote tuseme amen.